Kutoka kwa babu, kwa bibi, tunasafiri navyo. Unasema, kuna vikombe tunapokea. Kina hapa walikuwaga wajinga mpaka leo ujinga unaendelea, walikuwaga hawafanikiwi mpaka leo. Kumbe kuna kikombe watu wanafanya nini? Yaani kama mkoba hivi mnakabidhiwa bila kujijua, mnapeana. Na ile bahati mbaya kulithiana majina, basi ndio shughuli inakuwa nzito. Kwa mkono kama hivi. Hebu sema kikombe. Sema tena kikombe. Angalia jirani yako. Mwambie una nini mikononi wewe? Mwambie una nini mikononi? Kinachoonea maisha yako, kinachotesa maisha yako, kinachonyanyasa maisha yako, kinachoonea maisha yako, kinachoonea moyo wako, mpaka unasema kwa nini nilizaliwa? Mbona mimi na bahati mbaya? Mbona wengine wanafanikiwa lakini mimi sifanikiwi? Mbona wengine wana furaha lakini mimi sina furaha? Mateso yamekuwa ni ya kwako, shida ni za kwako, magonjwa ni ya kwako, migogoro ni ya kwako. Kumbe mikononi mwako mna kikombe. Leo Bwana amenituma niwaambie, ameondoa hicho kikombe cha mateso ambacho kilikaa kwenye mikono yako kwa vizazi na vizazi, kwa miaka mingi. Kulikuwa na kikombe cha mateso mikononi, kulikuwa na kikombe cha maonezi mikononi, kulikuwa na kikombe. Sikiliza nikwambie bwana, hiki kikombe hakikwepekagi. Wenye haki wanakipokea, wanapewaga. Hata Ayubu alipewa. Kwa mkono wako namna hiyo, unajua. Lakini Mungu ashukuriwe, huwa amekiwekea muda. Ukifika muda anakuja kukiondoa, anakiondoa. Muda wa kukiondoa kwenu umefika. Alo, nilikuwaga masikini yule masikini, unasikia? Baba amekufa, ametuachia sio nyumba tu, kibanda cha udongo cha tembe, mimi mgogo. Hakuacha hata godoro la chumba cha kulala cha baba na mama, aliacha ngozi nzuri kuliko za kwetu za watoto. Ngozi ndo aliyeliacha. Tukaishi kwenye maisha ya mateso. Lakini siku moja Bwana akaja kwangu akakiondoa kikombe cha mateso. Alipokiondoa nikaanza kujua na bei ya suti nzuri ni shilingi ngapi. Nikajikuta wakati mwingine naishi na tiketi 5 4 za ndege mkononi, najiuliza ndio yule yule aliyeachwa na baba yake kwenye ngozi, ndio yule yule aliyeachwa kwenye nyumba ya tembe, ndio yule yule. Mara nakumbuka siku ya kwanza, yaani nilikuwa naona kama maono, kumbe ndivyo ilivyo. Nilizani kama ndoto, kumbe ndivyo ilivyo. Naona kama maono, kumbe ndivyo ilivyo. Nilizani kama ndoto, kumbe ndivyo ilivyo. Halo, kumbe ndivyo alivyo Jehova. Yaani siku ile, halafu sijui hata kubadilisha gia ya gari. Siku hiyo nakabidhiwa gari, mkataba unaandikwa la kwanza kwenye maisha yangu. Jameni, wa jameni, nilikuwa sielewi, sielewi mwenzenu, sielewi. Yaani na mimi na nani? Amenikumbuka na mimi. Yaani ikafika siku hiyo nimeenda tena pale, nimefika pale, naona naandika gari imepaki hapo. Sio gari kadogo, gari kubwa kubwa hivi. Imepaki hapo. Nimekaa naona wanachelewa kusaini. Andika gonga muhuri kagongwa. Muhuri umegongwa. Nikaambia na wewe saini hapa mtumishi. Sasa una dereva? Nikaambia nimeazima dereva. Gari ya Ilali hapa. Nimeazima nini? Yaani nimekaa siku ile nimefunga mkanda pale mbele, kimewasha kiyoyozi kwenye ile Toyota ile. Paa nimefunga. Sasa unajua, yeye anajiuliza. Halafu najua kulikuwa na ibada kanisani kwangu. Unajua nilijiongelea tu, Kwa imani nikasema, naona Bwana ananiambia kwamba haitafika miezi 3 ijayo nitakuwa na gari inayoingia mahali popote bila shida yoyote. Watu wakashangilia, amen. Wanasema ila sipokuja shauri yake analibeba mwenyewe. Kwa mkono wako namna hii. Halo, nini kimetokea Bwana? Yaani ndio najikuta. Sio watu nyinyi mko wachache, walikuwa wengi karibu 600. Najikuta nafika pale. Na nakuta unajua nimetokeza na sikuaga watu kama nafuata gari Dar es Salaam. We nimetokeza. Nimebaki pale nje. Kumbe watu wamesha, kumbe habari zimesha. Bwana mtumishi, nasikia ndio kuna muujiza wa gari huko. Sijui nani aliombea nani kampa hela fulani. Gari inatokeza hivi, watu wakaacha ibada, wakatoka nje. Wakasema samahani mtumishi. Dokta mmoja akaniuliza tu. Wasua pale Sokoine University akaniambia, baba, hii ni gari yako? Nikasema kama aishivyo Bwana, hii ni gari yake.
Umekuwa
Weka Bwana wewe. Acha.
mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Wewe unatuwazia mema kuliko tunavyo.
Halo, unajua niliondoka pale, tumefika pale. Nini kimetokea? Wewe nipigie mkono, sikiza mimi. Sikiza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimetokea? Tumerudi nyumbani, yule mchungaji aliyeniendeshea gari amefika pale, nikamwambia pastor, mimi ni kwa hiyo nilipata driving school ya saa 1. Ya nini? Akili zote ziko makini. Nikaambia yani tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Nikapiga kwenye uwanja mmoja. Yaani hata ibada sijaingia. Niko pale. Mara baada ya muda mfupi nikaambia wewe nenda kwa amani. Nitatembea taratibu, taratibu, taratibu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza niseme. Naongea habari za Mungu. Habari za Mungu. Habari za Mungu. Mungu aliye hai. Bwana mtetezi wako, anayewatetea watu wake, asema hivi: nimekiondoa, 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 nimekiondoa kikombe kilichokuwa kinavuja mabaya, kinavuja magonjwa, kinavuja kukataliwa, kinavuja aibu. Kikombe ambacho kila siku ulipoamka asubuhi ulikunywa, siku ikawa mbaya, ukaamka ukanywa, siku ikawa mbaya. Ulipofikiri unafanikiwa ukujua mikononi kuna kikombe cha mabaya. Ulipofikiri utapita, kumbe mikononi kuna kikombe cha vikwazo. Ulipofikiri utatokeza, kumbe mikononi kuna kikombe cha beria. Ulipofikiri maisha yatakubali, labda nikifuga, labda nikilima, kumbe mikononi mna kikombe cha uharibifu. Ulipolima ndio mvua hazikunyesha sawasawa, na zikinyesha sawa zilikuwa nyingi zikaharibu mazao. Mwaka uliokuwa huna namna ya kulima ndio watu walivuna. Mwaka ambao ulikuwa na namna ya kulima haukuvuna. Nini? Kuna kikombe mikononi mwako kilikuwa kinatenda kazi. Ulitamani amani, lakini kikombe kilikuwa kiruhusu amani. Ulitamani furaha, lakini kikombe kilikuwa kiruhusu furaha. Ulitamani kicheko, lakini kikombe kilikuwa kiruhusu kicheko. Ulitamani ukubalike, lakini kikombe kilichokuwa mikononi mwako kilikuwa kiruhusu mtu kukubalika. Ulitamani watoto wafaulu kama wa wengine, lakini kulikuwa na kikombe kwenye familia hakiruhusu hiyo hali kutokea. Ashukuriwe Jehova, anasema nimeondoa hicho kikombe, ameondoa hicho kikombe, ameondoa hicho kikombe, hakibaki kwako. Nasema kimeondolewa. Amina. Anaongea vizuri kwamba nakiondoa nakiweka mikononi mwako ili tupite. Kuna watu wamekwambia wachawi waligeuza mgongo wako, nafsi yako ikawa njia ya magonjwa, ikawa njia ya mabaya, ikawa njia ya mateso. Bwana Ondoa ili wasikirudishe kwako, anawarudisha.
Labda uelewe vizuri. Ngoja, mimi nimeanza kutafsiri kabla sijakusomea. Nataka kumaliza. Sikiliza. Biblia inasema,
tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena.
Yaani kumbe kikombe kilikuwa kidogo mpaka na bakuli lilikuwepo. No. Mpaka nini? Hivi mtu aliyewekewa uji kwenye bakuli na kwenye kikombe, nani anakunywa mwingi?
Mwangalie jirani yako.
Yaani wengine vikombe havikutosha na bakuli la kunywea. Bakuli. Sema bakuli. Sema tena bakuli. Sema tena bakuli. Unashangaa, sema bakuli.
Anasema hicho kikombe cha mabaya hutakinywea tena. Kwanza neno hili linapofika, amini nachosema. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Hautakinywea tena. Sio Maloda anasema, Bwana amenituma niseme, maisha uliyoyapitia mabovu hutayapitia tena.
Ukifika mbinguni kamuulize Ayubu kama aliyapitia tena, kamuulize Yusufu kama aliyapitia tena. Yalipoondolewa yaliondolewa jumla jumla, yaani ile ni koma kama ulivyokoma kunyonya kwa mama. Wewe unataka ndoto unanyonya kwa mama, umekuwa mdogo. Wewe unataka ndoto, yaani kati ya ndoto huwezi ota ni ya kunyonya kwa mama yako. Mtafute mtu kama aliwahi kuota ndoto, sasa tena amekuwa mtoto ananyonya kwa nani? Hamna. Ile ukiambiwa dudu kumbe ni unga, ndio biashara imeishia hapo. Sasa na leo hicho kikombe hutakinywea tena. Hayo mateso hautayaishi. Nasema kuna hali mwanao alikuwa anapitia. Naongea, nimekwambia neno nalokwambia ni roho, tena ni uzima, ni kitu kilicho hai ambacho lazima kuzimu ielewe kwamba naongea Mungu ameondoa. Yaani kuna hali imeondolewa mikononi mwako, imeondolewa juu yako, imeondolewa kwenye maisha yako. Yaani kila hayatarudi tena kamwe, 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 kamwe. Hutakinywea. Anasema nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupite, tupate kupita. Nao uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi, yani kama ardhi na kama njia kwa hao wapitao juu yake. Wachawi wakapita, mikosi ikapita. Hao waliosababisha upate hiyo shida ndio sasa wanakwenda kunywa hicho kikombe. Hii inaitwa kutesa kwa zamu. Kwa mkono wako namna hii, Bwana Yesu
Kaburini tena hadharani mbele ya wanyang'anyi na hata wachawi walikuwepo, ili wewe wanapokuvulia nguo makaburini, Yesu akufunike nguo mchana kwa ili Yesu alienda makaburini akaenda kufukua nyota za lazima. Nasema hata kama aliyekuroga kafa miaka 20 iliyopita, Yesu alikufa miaka zaidi ya 2000 iliyopita, kabla huyo mchawi wako hajazaliwa, wala babu yake wala babu wala babu wala babu wala babu wa babu yake hajazaliwa.
Hello?
Walikuwa wanakudharau, ikienda kwao watakuheshimu wewe. Walikuwa wanakuona hufai, ikishawageukia wao lazima wakuone unafaa. Walikuwa wanaona biashara yako haifai, ikishawarudia wao watakuja dukani kwako kuja kununua. Kuanzia leo, kinga mikono yako, tazama, sikiliza sasa, kaa rohoni, naongea nikiwa rohoni. Hii ni siku yangu ya kwanza, nimetoka safari leo, lakini sikiliza, naongea nikiwa rohoni. Nimekanyaga ardhi ya Chato kwa jina la Yesu. Bwana kuna kikombe anakiondoa kwenye mikono yako. Kuna hali umeipitia inaondolewa. Kuna bakuli linatolewa mikononi mwako. Kuna hasira ya Mungu inaondoka juu yako. Kuna hasira ya Mungu inaondoka Tanzania, wala haikai Tanzania. Sikiliza, kuna hasira inapiga dunia, hatutainywea tena. Sikiliza,
Si wanasema hili wimbi lina nguvu kuliko la kwanza? Wataumwa watu wachache kuliko la kwanza na la pili. Wacha, na watakufa watu kiduchu, kiduchu. Sio kidogo, kiduchu. Walioko hospitalini wataanza sana. Tulia tu. Nataka uwe rohoni. Roho Mtakatifu ananiambia kuna madhihirisho yako hapa. Kinga mikono yako tu, alafu itazame. Kuna madhihirisho. Wewe mama, fuatisha maelezo yangu. Nataka upokee muujiza wako. Yaani usipishane na mimi. Hata kama unapitia nini, angalia mikono yako mama. Kuna kitu Mungu anakitenda sasa. Saa ya Mungu. Yaani leo wala hatutumii nguvu. Weka kwenye kiti chako tu. Unajua kitaondoka tu. Angalia mikono yako. Kuna maisha umeyaishi yanaondolewa. Kuna mateso umeyapitia yanaondolewa. Yanaondoka. Jumatatu nilipigiwa na simu na binti mmoja akiwa analia, hawajala siku tatu. Mume wake anahangaika, ni fundi ujenzi, hapati kazi yoyote. Nikasema ile binti ni mjamzito, alafu mume wake hana chakula siku ya tatu. Nikasikia na yuko mbali na mimi. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, kama aishivyo Mungu. Mume wako yuko hapa? Akaniambia ametoka kwenda kwa kile akitokaga anarudi baba hana hata shilingi 100. Akiokoteza na lazima kitu anabebea nyumba, lakini baba anateseka. Nikasema kuanzia leo mume wako anakwenda kurudi. Ananiambia baba, leo nimepata kazi, nimerudi na 30,000 na kazi bado inaendelea. Nimeishi zaidi ya miezi 8 sipati kazi. Kuna kitu kinaondolewa. Kuna kipindi kwenye maisha yako ulikuwa unakiishi kinaondoka mikononi mwako. Bwana anakiondoa. Kuna mazingira ulikuwa unayapitia, Bwana anaondoa, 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 anasema anaondoa, anaondoa, anaondoa. Kila kikombe mikononi mwako kitoke, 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 kitoke. Bwana anakiondoa, Bwana anakiondoa, Bwana anakiondoa, Jehova anakiondoa, anaondoa, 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 anaondoa. Tulia tu, kuna madhihirisho ya Roho Mtakatifu kwa watu wachache. Wala tusimame. Anaondoa, anaondoa. Kuna mtu ataona nguvu imeshuka kwake, sio ya kawaida. Sizungumzii tu kulipuka mapepo, lakini kuna hali itaondolewa kwenye maisha yako. Jesus, asante Roho Mtakatifu. Ninaona kinaondoka, kinaondoka. Bwana anaondoa, mkono wa Jehova unapita, unaondoa, unaondoa. Kuna hali umeipitia, moyo wako umetapika. Naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu. Malaika wa Mungu wanakusanya vikombe, wanakusanya mabakuli ya mateso, wanakusanya, wanaondoa, wanaondoa, wanaondoa. Kuna amani itashuka kwako, kuna nguvu itapita kwako, utaiona kuna nguvu. Kuna watu wataona madhihirisho ya wazi. Bwana anaondoa, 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 anaondoa. Mtu wa kwanza nguvu imeshashuka kwake. Naona mtu wa pili anaondoa, anaondoa. Wewe tulia tu, kila mmoja atahudumiwa na Mungu hapo hapo alipo. Anaondoa. Rabosha ramayanda rabasi rikakarababasaka randa rababosaka rikakarabasaka ramayanda rababosa rekakariamanda raba. Anaondoa, anaondoa. Pokea ili asivunje kitu. Anaondoa, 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 anaondoa. Akakorobasa riakakaraba. Funika macho yako. Jesus. Kinaondoka, kinaondolewa, kinaondolewa kabisa. Anaondoa kikombe cha hasira, kinaondoka. Mababu na mababu wamenywea hicho kikombe, wameishi hayo maisha. Leo Jehova anaondoa, neno lake lazima litimie. Yeye huwa anathibitisha maneno ya vinywa vya watumishi wake. Kinaondoka, kinaondoka, kinaenda. Umeumwa sana, umeonewa sana, kinaondoka kwako, kinaondoka kwako, kinaondoka kwako, kinaondoka kwako, kinaondoka kwako, kinaondoka kwako. Hiyo hali ambayo familia inapitia, mumeo anapitia, kuna maisha yasiyofaa, kuna hali inaendelea. Bwana anaondoa, anaondoa, anaondoa. Una mandoto ya kutisha, umetafuta yaishe. Bwana anaondoa, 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 anaondoa,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, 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 asante. Bado kama dakika moja. Asante, asante, asante. Vikombe vinakusanywa, uchawi uliokabidhiwa unakusanywa.
Bwana ndiye anayeondoa. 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 Naondoka kwa watoto, naona inaondoka kwako, naona inaondoka kwako, inaondoka hiyo hali, inaondoka, inaondoka, inaondoka. Free, funguka, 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 hali ikuache. Roho Mtakatifu tena, hutakinywea tena, hutakinywea tena, hutakinywea tena, hutakinywea tena, hutakuwa nyumba ya nguvu za giza tena. Mifupa yako, damu yako na nyama yako, viungo vyako vyote, viungo vyako vyote, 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 mwili wako hautatumika tena, hautanywea tena, hautanywea tena, hautanywea tena, hautanywea tena, hautanywea tena. Kimeondolewa, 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 kimeondolewa katika jina la Yesu. Sema amen.